Watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika kitengo cha somo Sifika Channel. Najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye daima hushabikia lugha ya Kiswahili. Basi nakukaribisha katika kitengo hiki uweze ukanifuata moja kwa moja, nikaweze kukuelekeza, kukujuza, kukutia motisha hasa katika lugha hii tukufu, lugha ya Kiswahili. Basi wewe ambao unasikia sauti yangu, la wewe ambao unanitazama, kama vile nimesema hapo awali, najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye siku ya leo amekuandalia jambo ambalo ni jambo muhimu sana. Na kama wewe ni mwanafunzi basi unanitazama ama kunisikiliza, tega masikio yako tuandamane moja kwa moja niweze kukujuza mambo na majambo. Basi wahenga husema tahadhari kabla ya hatari. Mimi niko mahali hapa siku ya leo niweze kuzungumzia jambo ambalo, suala ambalo si la kufumbiwa macho tena, ni kitu ambacho kinaweza kuharibu hasa vijana, ama pia kwa kuwa tumeona kikiharibu hata familia nyingi. Basi leo ninazungumzia kuhusu dawa za kulevya. Dawa za kulevya huitwa mihadarati. Ningetaka uweze kunisikiliza kwa makini sana, sababu hili ni jambo ambalo si jambo tu la kutazama tu hivi, si jambo tu la kulizungumzia hivi hivi tu, ni jambo ambalo linahitaji kuangaziwa kwa kina zaidi. Basi mtazamaji na msikilizaji, dawa za kulevya kama vile nimesema kwamba huitwa mihadarati, na ningetaka kwanza nianze kukuorodhesha. Ninapozungumzia kuhusu dawa za kulevya, ninaongea kuhusu nini? Mifano ya dawa za kulevya ni kama vile tembo, ambao pia huitwa pombe, sigareti ambao huitwa sigara, kuna bangi ambao ni ganja, kuna heroini, madraksi. Dawa za kulevya ni nyingi sana. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, hata miraa au mirungi ni mojawapo ya dawa za kulevya. Na najua napozungumzia mambo haya, huenda kuna wengine wanaweza kunitazama kusema kwamba si vibaya kutumia dawa za kulevya. Lakini wacha niseme kwamba vijana hasa wanafunzi ni makosa sana kujiingiza katika dawa za kulevya, kwa kuwa dawa za kulevya zitawafanyia madhara makubwa sana. Na leo nataka nizungumzie baadhi ya madhara ya nini? Ya dawa za kulevya. Basi moja kwa moja tunapozungumzia kuhusu dawa za kulevya, tumesema kwamba madhara mengi yameacha familia nyingi ama watu wengi wakilengalengwa na machozi na ya majonzi. Wanaachwa pale wakiwa na huzuni, wakiwa na jitimai, kwa kuwa dawa za kulevya zimehangaisha watu, zimefanya familia nyingi kubaki masikini ama watu wasio na mbele wala nyuma. Basi mtazamaji na msikilizaji, tega masikio yako nikuelezee kwamba madhara ya dawa za kulevya ili uweze kujiepusha na janga hili ambalo limeweza kuporomosha watu wengi. Basi mtu akitumia dawa za kulevya, jambo la kwanza, kuna ile hali ya kukosa adabu na heshima. Ni mara nyingi tumeona watu wengi sana hasa wakitumia pombe, wakitumia hizi dawa za kulevya. Nazungumzia kwamba unakosa maneno tu, wanatoa maneno ambayo hayana heshima. Tunasema hawana shikamoo mdomoni, hawana marahaba mkononi. Basi wanatoa tu maneno tu bila kuwa na heshima. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, mojawapo ya madhara ni kukosa adabu na kukosa heshima. Jambo jingine, tumeona wanafunzi wengi wanapoanza kutumia mihadarati shuleni, hatimaye wanakosa kusoma, wanasusia masomo, wanaachana masomo, wanasema kwamba masomo yakae. Watu wakianza kutumia bangi, unapata kwamba masomo ya wanafunzi wengi yanadidimia, yanadorora, unajipata kwamba hakuna kusoma tena. Kwa hivyo mtazamaji, kwa hiyo ambao unasikia sauti yangu, usitumie bangi, usitumie ganja kabisa kabisa. Kwa hivyo tumeona jambo jingine ni unapotumia dawa za kulevya, watu wengi pia wanapata na magonjwa. Dawa za kulevya zinaleta magonjwa mengi. Kwa mfano, unaweza kuleta ugonjwa wa pumu, ili hali ya kukosa kupumua, asma, unakuta kwamba hakuna kupumua vizuri. Dawa za kulevya zinaweza kujiingiza katika magonjwa ya zinaa, magonjwa kama vile kaswende, magonjwa kama kisonono, mambo kama haya.
Magonjwa kama ukimwi unapata kwamba yanasababishwa na mambo kama hayo nazungumzia pale. Tumeona familia nyingi zikivunjika kupitia dawa za kulevya. Kwa hivyo tafadhali na kuomba na kusihi, hata wewe mzazi ambao unasikia sauti yangu, ikiwa usitumie dawa za kulevya, sababu dawa za kulevya zinaweza zikavunja familia. Nimeona familia nyingi ambazo zimesimama wima, lakini wakati mihadarati imeanza kuingia katika nyumba zao, unapata kwamba ile ndoa inavunjika. Kwa hivyo nakusihi na kuomba leo, nimekuja na mawaidha kwamba usitumie katu dawa za kulevya. Pia tunasema kwamba dawa za kulevya zinafanya watu wengi kuwa punguani, watu wengi akili zinaruka. Ni mara ngapi tumeona watu wenda wazimu barabarani, wamepagawa sababu ya dawa za kulevya, wanakuwa punguani. Na mkumbuka mtu akiwa punguani, unajipata kwamba amekuwa akili yake imekuwa kama mnyama. Unapata kwamba anafanya tabia za kiunyama, anaacha kuwa na utu. Kwa hivyo kuwa na kazi yake ambayo ni kula wanyama, ni kula wanyama wengine ama kula binadamu wengine. Kula binadamu wengine inamaanisha nini? Unakuta kazi yao ni labda unajisi, kazi yao ni nini, labda imekuwa ni mauaji, mambo kama hayo yanasababishwa na dawa za kulevya. Pia tunasema kwamba dawa za kulevya zinaweza kufanya afya ya mtu iweze kudhoofika. Tumeona watu wengi hasa wakitumia dawa za kulevya, afya zao zinaanza kudorora, afya zao zinakuwa mbaya, duni zaidi. Kwa hivyo mtazamaji, usitumie dawa za kulevya. Na watu wengi pia wakijulikana kwamba wanatumia dawa za kulevya, hasa marafiki zao kama hatumii, wanaanza kuwaambaa, wanaanza kujitenga na wao. Mtu anakuambaa kama mgonjwa wa ukoma. Hivyo ni jambo baya sana. Marafiki zako ambao mlikuwa mnapendana na wao wanaanza kukuambaa, wanaanza kukutoroka, itakuwa jambo baya sana. Lakini ikiwa umeitumia dawa za kulevya, ama ikiwa unasikia sauti yangu, unanitazama na umekuwa ukitumia dawa za kulevya, wahenga husema mui huwa mwema. Yaani mtu mbaya anaweza kabadilika na kuwa mtu mzuri. Ninaamini kwamba ikiwa umeitumia dawa za kulevya ama kama umekuwa na ile hali ya kutumia dawa za kulevya, basi nakusihi unaweza ukabadilika, kwa kuwa mui wa mwema anaweza ukabadilika kuwa mtu mzuri. Basi wewe ambaye umekuwa ukinitegea masikio, umekuwa ukinitazama, umekuwa ukinisikiliza, nimeweza kuzungumza kuhusu madhara ya dawa za kulevya. Madhara ni mengi sana, madhara ni kochokocho. Kwa hivyo tusijiingize, na hasa vijana ambao najua katika likizo, watoto wengi wa katika likizo sasa hivi, lazima waweze kukaa ange, wasije wakajiingiza katika mihadarati. Basi endelea kutazama kipindi hiki ama kitengo hiki cha Somo Sifika, kitaweza kukuelezea mambo kochokocho, mambo ya tahadhari kama vile kutahadharisha mambo ya dawa za kulevya, mambo ya hekima, mambo ya kukuelimisha zaidi. Usije pia ukasahau lugha hii tukufu, lugha ya Kiswahili. Mwanafunzi mpenzi, nakwambia endelea kutazama Somo Sifika Channel. Mimi wenu Mwalimu Alex Nyaga. Tuonane tena majaliwa ya Mwenyezi Karima.